Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, ni mkuu wa wilaya ya Ludewa iliyopo mkoa wa Njombe. Wilaya ya Ludewa inahudumia jumla ya tarafa 5, kata 26, vijiji 77 na vitongoji 352. Wilaya Ludewa tumefanikiwa kufanya ziara ya sekta ya maji kwa ajili ya kukagua ufanisi na utendaji wa sekta ya maji wilayani Ludewa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji bora, safi, salama na yenye kutosheleza. Tumekagua jumla ya miradi 7 yenye gharama ya bilioni 13 milioni 866 laki mbili na tisini mia mbili hamsini na mbili nukta nane sita. Ziara hii ilifanyika kwa umoja wa kuunganisha ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, kamati ya usalama ya wilaya Ludewa sambamba na wataalam na viongozi mbalimbali. Lengo ni kukagua miradi hiyo ya maji. Tumeweza kuikagua na kuhakikisha kwamba wilaya ya Ludewa inapata huduma ya maji bora, safi, salama na yenye kutosheleza. Ningependa tupate neno kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Commitment ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ludewa, idara ya mazingira na ushirikiano wa kiujumla kuhakikisha kwamba zoezi zima la usimamizi wa miradi, zoezi zima la upatikanaji wa maji linakwenda kwa ufanisi wa hali ya juu. Karibu mkurugenzi, jitambulishe tukutambue, useme neno juu ya utekelezaji wa miradi ya maji na kazi nzuri anafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wilayani Ludewa katika sekta ya maji. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kabla ya kutoa commitment, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo umesema awali, tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Na katika utekelezaji huu inaenda kutatua changamoto zifuatazo katika maeneo makuu kama manne. Tunayo fedha ambayo itaenda kwa jenga miundombinu mpya, lakini pia tutakuwa na utanuzi wa mtandao wa maji, lakini pia kutakuwepo na ukarabati wa miundombinu ya maji, lakini pia tumepata taarifa kwamba kutakuwa na fedha kwa ajili ya capacity building. Kwa hiyo kwa component zote hizi nne tunaona kwamba fedha ambayo ameleta Mheshimiwa Rais itaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya maji. Lakini sisi kama halmashauri pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna commitment kwamba tutashirikiana na mamlaka za maji kwa maana ya mamlaka ya mji, lakini pia na RUWASA kuhakikisha kwamba tunatoa kwanza elimu kwa wananchi wetu juu ya kutunza vyanzo vya maji, lakini pia na mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tayari tushatunga sheria ndogo za kuweza kusimamia swala la usimamizi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hatutasita na tutachukua hatua kwa wale ambao watakaidi, kwa sababu tunaamini kwamba maji ni uhai, maji ni maisha. Lakini pia tuwashirikisha, bahati nzuri tunao waheshimiwa madiwani kupitia baraza la madiwani, tuwashirikisha ili tuwe na nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa, lakini pia fedha iliyoletwa Mheshimiwa Rais ilete tija kubwa na ionekane kwa wananchi, kwa sababu kuleta fedha ni jambo moja, lakini pia kupata maji kwenye bomba pale kwa mwananchi ni jambo jingine. Kiu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maji yatoke bombani, yawe maji safi, salama na yanufaisha. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nashukuru sana. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye sana!
Oye!
Ng'ara Samia ng'ara!
Ng'ara!
Na daktari wetu Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais anang'ara, hakika tunaona kazi yake kwa vitendo kabisa. Ndio maana tupo hapa kwenye miradi hii Na hii ziara ya kimkakati hapa wilayani Ludewa lengo lake ni kuonyesha kazi anayoifanya na kuweza kupata tathmini ya fedha zilizotumika katika miradi hii, ufanisi wa miradi, usimamizi wa miradi na ubora wa miradi. Kama alivyosema mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, Sunday Deogratias, ametoka kuzungumza hapa. Ubora, ufanisi, usimamizi bora na huduma bora kwa wananchi ndio vipaumbele vyetu. Lakini na mimi niongezee utunzaji wa mazingira. Ndugu zangu wanaludewa, wafugaji, wakulima, hebu tuangalie tunatunza vipi mazingira, tunatunza vipi vyanzo vya maji, zile shughuli za kibinadamu pembezoni mwa mito tuangalie tunazipunguzaje ili kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vyetu hivi vya maji viendelee kutunufaisha. Ningependa sana tuzungumze na waheshimiwa madiwani, tupate neno kutoka kwa uongozi wa hapa. Mheshimiwa diwani, naomba sana useme neno kwa niaba ya kata, au la tuanze na mwenyekiti wa kijiji husika.
Mkuu wa wilaya hoye!
Oye!
Waheshimiwa madiwani hoye!
Oye!
Mheshimiwa mbunge wetu Kamonga hoye!
Oye!
Rais wetu Samia Suluhu Hassan hoye!
Oye!
Basi kwa majina anaitwa Winfred Anthony Mwalongo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ludewa mjini ambako mradi huu unatekelezwa. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Ludewa mjini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mradi huu kwenye kijiji chetu na kwenye kata yetu. Tunampongeza sana kwa sababu huko nyuma awali ya yote tulikuwa tunapata shida sana kupata maji safi na salama. Lakini kupitia mradi huu wananchi wa kijiji cha Ludewa mjini na kata ya Ludewa tunakwenda kupata ahueni. Ndoa nyingi zilizokuwa zinavunjika kwa kukosekana kwa maji kwa muda mrefu kwenda kutafuta kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi, sasa tuna imani tutakwenda kuziimarisha, hakutakuwa na mvunjiko wa ndoa nyingi. Lakini pia kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji, sisi kama kijiji tumeweka mkakati wa kuhakikisha vyanzo vya maji vyote vinalindwa na vinatunzwa na visifanyiwe kazi yoyote kwa manufaa ya kizazi cha sasa baadaye. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Ludewa mjini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kushukuru ni kuomba. Tunaomba pia mama ikimpendeza, kama tutakavyokuwa na changamoto nyingine asisite kutusaidia. Tunaungana naye kwa 100% na sisi wananchi wa Ludewa tuko pamoja naye. Ludewa hoye! Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nashukuru sana. Jamani, mmemsikia mwenyekiti mwenye mradi wake jamani? Ndio, amesema kwamba tutalinda mradi wetu, tutaendelea kutoa elimu kwa watu husika, wananchi wetu wote, ili wawe na uchungu na usimamizi na mradi wetu. Sasa ningependa tupate neno kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa viti maalum kwa niaba ya wakina mama wote wa hapa wilayani Ludewa juu ya miradi ya maji. Zungumzia wilaya nzima ya Ludewa na miradi ya maji. Wewe kama mama unasemaje juu ya miradi ya maji inayotekelezwa hapa wilayani Ludewa? Tupate neno lako. Mheshimiwa diwani, karibu sana wa viti maalum. Jitambulishe jina lako pia.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Mary Mapunda, diwani wa viti maalum tarafa ya Mawengi na kata ya Ludewa mjini. Lakini hapa nazungumzia wilaya nzima kwa miaba ya madiwani wote na kwa miaba ya wanawake wote wa wilaya ya Ludewa. Mimi itoshe kusema sisi akina mama hatuna maneno juu ya rais kabisa kabisa, na tuko naye na tunamwombea usiku na mchana, kwa kuwa ametuona sisi akina mama, na hii bahati hatupati tena mara mbili. Bahati huwa inatokea mara moja tu, na kama tumeipata bahati hii lazima tuitumie. Samia oye! Mama Samia oye! Anatosha atoshi? Anatosha atoshi?
Anatosha.
Kweli mama unatosha. Napiga na magoti, mama unatosha. Umetuinua sisi akina mama wa wilaya yote ya Ludewa. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana mama. Uendelee kutuona sisi akina mama wa wilaya ya Ludewa. Kwa kweli tuna changamoto nyingi sana na tuna mambo mengi sana kina mama. Kama we ni mama unajijua. Sisi akina mama tuna mambo mangapi ikiwa we ni mama? Mimi sina mengi zaidi ya kukuombea kwa miaba ya wanawake wote wa wilaya ya Ludewa. Asante.
Sana kwa kusema kwa niaba ya wakina mama wa wilaya Ludewa, tunamshukuru rais wetu na tunazidi kumuunga mkono, na sisi kama wasimamizi wa miradi hii tunamhakikishia kwamba tutasimamia ubora wa miradi hii, na ndiyo maana tunashirikiana katika taarifa zote, katika hatua zote. Karibu Mheshimiwa diwani wa kata yetu uweze kusema neno.
Ludewa oye! Mama Samia oye! Mkuu wa wilaya oye! Mkurugenzi oye! Asanteni sana. Kwa jina naitwa Monica Andrea Mchilo, ni diwani wa kata ya Ludewa. Awali ya yote nikupongeze sana mkuu wa wilaya Mama Victoria kwa jinsi ulivyokuwa jasiri, kwa jinsi unavyoitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli wewe ni mama wa pekee. Rais hakukosea kukuchagua wewe. Mungu akubariki sana. Nimshukuru pia na mkurugenzi wetu wa wilaya kwa jinsi alivyokuwa mtiifu. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru meneja. Ni kijana mdogo sana mkuu wa wilaya. Usione anaongea taratibu, lakini utekelezaji wake ni mkubwa. Maana wahandisi wamezoea kuongea na vitu visivyosema. Huyu kijana tunamshukuru sana. Ametuondolea matatizo makubwa sana hapa wilayani Ludewa. Mpaka wananchi wamempa jina, wanamuita Mtweve, kwa maana yeye ni mzawa wa hapa, kwa jinsi anavyotutendea vizuri. Hongera sana kijana, naomba uendelee hivyo hivyo. Tukienda kwenye ziara majogoo anapata, wanashukuru sana, anasikiliza kero za watu, anajiongeza. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, namshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli yule ni mama, ametukomboa wananchi wa kata ya Ludewa na wilaya nzima. Hii ni historia. Mji huu tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Mji huu ilikuwa ni malalamiko ya maji kuliko malalamiko yote. Lakini saizi ukifika watu wamependeza, watu wameoga. Kina mama walikuwa wanashindwa kufanya hata shughuli za uchumi. Walikuwa wanafata maji mbali na maji yenyewe yalikuwa sio mazuri. Hospitalini huko wagonjwa walikuwa wanaongezeka kwa sababu walikuwa wanapata maji sio salama. Lakini kwa kweli mama ametuheshimisha sana watu wa kata ya Ludewa na wilaya nzima kwa ujumla. Shilingi bilioni 7 kwa mradi wa maji sio ndogo. Lakini pia hata kwenye miradi mingine, juzi mama umekuja kuangalia madarasa mazuri kabisa. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema asanteni sana kwa yote. Ninachoomba wananchi tutunze vyanzo vya maji kwa sababu maji ni uhai. Namshukuru sana mwenyekiti wangu wa kijiji. Wanapoingia watu kuharibu vyanzo vya maji, tunatoa taarifa, amekuwa mwepesi kwenda kuwazuia. Hata juzi ameenda kuwatoa watu waliingia kwenye chanzo cha maji. Mama, tunasema mitano tena. Kwa haya aliyotutendea hatutaweza kumwacha. Tukushukuru na we mkuu wa wilaya. Jana napigiwa taarifa kwamba unakutakiwa uje hapa, nilifikiri utakuwa umepumzika kwa sababu umetoka kwenye likizo ya kuongeza taifa hili, lakini nakuona tena bado upo. Mimi nashangaa. Nakutakia kila laheri Mama Victoria. Udumu katika utendaji wako wa kazi. CCM oye! CCM oye! Asante sana.
Haya, asante sana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana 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 sana. Jamani, mheshimiwa wetu diwani oye! Mama Mchilo oye! Kwa kweli tunashukuru na nakushukuru na wewe pia kwa uongozi wako bora, thabiti, usimamizi wako uko mwepesi sana kushirikiana na viongozi, unafuatilia, unasimamia mengi sana. Na tunachokiomba viongozi wa ngazi zote tusimamie hii miradi kwa wivu mkubwa sana. Mradi upo katika kitongoji chako, mradi upo katika kijiji chako, mradi upo katika kata yako, basi uende ukausimamie. Wataalam, wakandarasi, tunahitaji uwazi. Hii sio siri, hii ni siri jamani. Sasa kwa nini fedha zinazopokelewa, kwa nini hatua zinazoendelea tufiche? Hakuna cha kuficha. Ndio maana hata hii ziara lengo lake ni kusema kila mradi na thamani yake, fedha iliyotumika, ilivyotumika, hatua zilizopo. Basi katika ngazi zote hapa wilayani tunaanza chapter mpya kabisa ya ushirikiano na ushirikishwaji. Kiongozi wa kitongoji, kiongozi wa kijiji, kiongozi wa kata anajua kwenye kata yangu kuna mradi wa thamani fulani umefikia hatua fulani, kilichonunuliwa ni hichi na hichi, ili na yeye aweze kusemea katika kata yake na sisi tuweze kusemea katika wilaya yetu nzima. Lengo la ziara hii ni kuangalia ubora wa miradi yetu, ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi, Salama, yenye ubora na yenye kutosheleza. Na ndiyo maana tunazunguka na wataalamu wetu watupe taarifa na kamati ya usalama iweze kuhakiki na kuhakikisha kwamba miradi hii ina ubora tunaohitaji.
Rasilimali za maji pamoja